Hali ya hewa mnaiona ilivyokuwa. Hali ya hewa haikuwa nzuri mwanzoni, lakini nianze kwa kuwapongeza wale wote walioshiriki kwa kufika kwa wakati na kuanza mbio hizi. Nyie wenyewe mtakuwa mashahidi. Katika maeneo mbalimbali kuna hizi marathon zinaendelea, lakini yeye akaja na lengo kwamba aweze kuchangia katika jamii upatikanaji wa chakula. Alipokuja na wazo hilo, ofisi ya mkuu wa wilaya Musoma ilimpongeza na iliweza kumshirikisha na ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu kuna mpango wa chakula shuleni katika kanda hii ya mkoa mzima, aweze kushirikiana nayo. Leo katika wilaya yetu ya Musoma, kama walivyosema wenzangu waliotangulia, tumefanya awareness ya upatikanaji wa chakula katika mashule yetu. Tunafahamu kwamba tuna changamoto ya chakula. Mpango wa serikali imeweka katika vipaumbele vingi na sera ikiwemo lishe ya taifa. Upatikanaji wa chakula ni muhimu. Kwa hiyo sisi kupitia awareness ya leo tunaamini kwamba tunaanza kutangaza umuhimu wa chakula kama walivyosema, kuanzia mashuleni, wazazi na NGOs mbalimbali ambazo zipo katika maeneo yetu. Kama wilaya ya Musoma tunashukuru sana, japo jina lilikuwa ni Musoma Charity Run, lakini kutokana na maendeleo yake tunaona inaenda kuwa Mara Charity Run. Nadhani ni jambo zuri katika wilaya nyingine za mkoa wetu wa Mara waweze kufanya, kwa sababu lengo ni la kitaifa na la kimkoa.
Imeunga mkono juhudi zote ambazo zimeanzishwa na serikali kuhakikisha kwamba shule zote zinapata chakula. Shule tatu hizi tumezileta tu kama ndizo zilizofanikiwa kwa kiasi kikubwa, ambazo wanafunzi wake karibu wote wanapata chakula. Nyabisare wanapata wote, Mshikamano wanapata wote, na Kigera Muyale 70% wanapata chakula. Kampeni hii tumeanza na tunaendelea nayo. Tunahitaji kuhakikisha kwamba shule zetu zote za sekondari 25 zinapata chakula.
Mbio hizi zinalenga kuhamasisha jamii na wadau mbalimbali kushiriki katika kampeni ya kuchangia chakula mashuleni kwa ajili ya watoto. Swala la chakula mashuleni ni kampeni ambayo kwa sasa ni ya kitaifa, lakini kwa mkoa wetu wa Mara pia ni ajenda yetu ambayo tunahamasisha jamii, hususani wazazi pia pamoja na wadau mbalimbali waone kwamba jukumu la kuwapa watoto chakula wawapo shuleni ni jukumu letu sote kama wazazi na ni jukumu la jamii na sio jukumu la muhisani kwamba tunaweza kumtegemea muhisani kuja kwa ajili ya kutoa chakula, kwa lengo la kutaka kuongeza mahudhurio ya watoto shuleni ili waweze kupata walau chakula, walau hata uji au chakula cha mchana, ili kwamba waweze kuwa na usikivu ulio mzuri wawapo madarasani, na swala ambalo linaweza likachangia pia ongezeko la mahudhurio mashuleni, lakini pia kudhibiti swala la utoro kwa watoto kwa sababu watakuwa motivated kwa kupata chakula. Tumeanzia ndani ya mji manispaa ya Musoma kama makao makuu ya mkoa wa Mara ili kuweza kuweka hamasa sasa kubwa, kwa sababu ndiko kuliko na viongozi, mkuu wa mkoa yuko hapa na watu wengine, rasi yuko hapa, ili kwamba tuweze kupeleka. Baada ya hapa sasa ndipo tutakapoweza kuenda katika wilaya zingine na kuendelea na programu hii. Tulitarajia kuwa na washiriki zaidi ya 200, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale na pamoja unavyoona hali ya hewa ya leo sio nzuri, washiriki waliojitokeza leo ni wasiozidi 50, lakini tunashukuru Mungu kwa hao walioweza kujitokeza na tunaamini kwamba ujumbe wetu utaweza kwenda kama ilivyopangwa. Lakini pia tunakuwa na ujumbe mbalimbali ambao tunautoa kupitia vyombo vya habari, lakini pia kupitia machapisho mbalimbali ambayo tumeyachapisha kwa lengo la jamii kuweza kuona na kuhamasika.
Tunashukuru uongozi na tunaishukuru serikali kwa ujumla wake kwa kuanzisha wazo hili la chakula mashuleni. Itatusaidia sana sisi kama walimu, lakini itawasaidia pia wanafunzi katika swala zima la kujifunza darasani.
Nimewiwa kuja kwenye hii mbio kwa ajili ya kuchangia mchango wa chakula mashuleni, kwa sababu wanafunzi tunapokuwa shuleni kuna muda fulani tunakuwa tumechoka, tunasikia njaa, lakini chakula kikiwepo shuleni, hiyo changamoto itapotea na kuondoka.
Kwa majina naitwa Hashimu Yusufu Gamba, nasoma shule ya sekondari Kigera Muyale. Nimefurahi kukimbia mashindano Catholic Run. Napenda kuwaambia wenzangu wao wanaendelea, mashindano haya ni mazuri. Nimemaliza mashindano bila kuumia, namshukuru Mungu. Naomba mashindano, wadau wengine walete mashindano kwa sababu wakimbiaji wapo na wanakimbia wanafanya vizuri katika mashindano haya.
Mimi kama mwanamichezo, mwanariadha, nimefurahi kuja kuchangia chakula mashuleni, kuona kutokana na uhaba wa chakula katika mashule. Kwa hiyo nimevutiwa na hicho, nije nichangie, nikimbie na pia nichangie chakula. Na pia napenda kumshukuru Mungu, nimekimbia kilomita 10 kuja mpaka hapa tulipoanza, na pia nimetoka mbali, nimetoka Mwanza kilomita hizo 200 kadhaa mpaka hapa. Na pia nitoe ujumbe kwa jamii, mbio ni yetu sisi wote wanajamii, kwa Watanzania wote walioko nchini Tanzania, kutokana kwa sababu hii mbio ni ya kina mama, watoto wote, vijana, wazazi, tunajumuika katika kufanya jambo hili, maana ni jambo la kijamii.
Mimi kilichonisukuma mpaka kuja kuchangia hapa, maana mimi naangalia changamoto zilizo kwenye mashuleni kwetu, kwa sababu wanafunzi wengi wanalalamika kwamba mazingira ni mabovu katika majumbani kwao huko, lakini kupitia mchango huu wa kukusanya vyakula itakuwa ni nzuri zaidi na kujenga uwezo mkubwa kwa watoto katika kupanua uwezo wa kufikiri na kuwa na utimamu wa akili na afya njema kwa wakati wao wakiwa madarasani wanapokuwa wanajisomea katika nafasi mbalimbali huko mashuleni kwao.